Leo darasani kuna kitu special kwa ajili ya wanawake wengi ambao wanafanya mapenzi. Sometimes mnakuta mnafanya mapenzi lakini hamjui baada ya kufanya mapenzi ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya kwa mwanaume wako. Leo nitakwenda kukuelekeza jinsi ya kusafisha mboo pindi unapotoka kutombwa na mwanaume wako. Unakuta mtu mmeshamaliza kutombana, mwanamke unakuta kwamba anageukia huko, au unakuta mwanaume anaendelea kulala kitandani akiwa na uchafu. Unapotoka kufanya mapenzi na mwanaume wako unapaswa kumfanyia usafi. Kama utakuwa haujui nini cha kufanya, basi hebu endelea kuwa na mimi katika darasa hili na uendelee kuenjoy na uendelee kutengeneza mahusiano yako na ndoa yako kwa ujumla na kuweza kujifunza vitu mbalimbali katika swala zima la mapenzi. Niite Mjumbe Taila, chizi wa mapenzi. Kwa nini nimeamua kusema kwamba leo tutasoma ni jinsi gani ya kumsafisha mwanaume pale tu mnapokuwa mmemaliza kufanya mapenzi? Kwa sababu jukumu la mwanaume kuwa msafi ni la mwanamke. Unakuta wengi tunapomaliza kufanya mapenzi, basi wanawake wengi hawafikirii kuwa kuna kitu cha ziada cha kusababisha mwanaume aendelee kuenjoy katika swala zima la kufanya mapenzi, asijihisi kwamba kuna kitu ambacho hakijakamilika. Na kitu ambacho unachotakiwa kufahamu, tunapomaliza kufanya mapenzi, hakuna mtu mvivu wa kufanya usafi kama mwanaume. Kwa hiyo unakuta kwamba mwanamke mwingine mjinga, unajikuta kwamba hajui kwamba anahitajika kufanya usafi, anaenda kulala katika kifua cha mwanaume wake, wakati amesahau kwamba dudu la mwanaume linatakiwa kufanyiwa usafi. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho unachotakiwa kusimamia kuhakikisha kwamba unasafisha dudu la mwanaume wako? Kwa hiyo hapa kwanza inategemea ni aina gani ya maji ambayo mwanaume wako anapenda kuoga. Kwa ushauri unaweza ukatumia maji yoyote yale, yanaweza akawa maji ya moto au maji ya baridi. Kwa hiyo inategemea ni mazingira gani pia mliokuwepo. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba unaweza kumwandalia maji ya moto wakati labda mmeenda kutombana lodge. Umeona? Kwa hiyo inategemea ni sehemu gani husika ambayo mpo na ni maji namna gani ambavyo mnaweza mkayapata. Kwa hiyo ukishapata maji ambayo unaona kwamba ni sahihi kwa ajili ya mwanaume wako, hakikisha kwamba mwanamke unakuwa na kitauro. Sijasema taulo, namaanisha kwamba ni kitauro au ni kitambaa. Utachovya kitambaa chako au kitauro chako. Kwa hiyo mwanaume wako hapa atakuwa amelala katika ile staili ya kifo cha mende. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kumbembeleza, umeona? Kwa hiyo katika kufuta unachukua kile kitaulo unafuta ule uume kwa kubembeleza taratibu, huku unatakiwa sasa kucheza na akili ya mwanaume, yani unasababisha kwamba mwanaume unamsafisha huku anapata hamu ya kuendelea kufanya mapenzi, na huku ukizungumza maneno mazuri ya mahaba ya kuvutia. Umeona, unaweza ukamsifia kwamba ni namna gani ambavyo umeenjoy katika swala zima la kutombana. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa mwanaume mwingine ambaye yuko active, unakuta kwamba anaweza akadindisha tena uboo na kutamani kuendelea tena kutombana. Kwa mwanaume mwingine ambaye unakuta kwamba labda anahitaji kupumzika, unakuta kwamba mwili wake una relax na anakuwa yuko ana enjoy na kuona kwamba mwanamke wake ni fundi kiasi gani. Leo darasani.